Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Sasa baada ya kufanya uchunguzi huo tulibaini mambo kadhaa. Katika mambo tuliyobaini katika uchunguzi huo, tulibaini kwanza kuna udhaifu mkubwa katika usomaji wa mita, ambapo baadhi ya wasoma mita wanakosa umakini katika utekelezaji wa jukumu hili. Tatizo hili limeonekana katika mamlaka zote 24 zilizofanyiwa uchunguzi. Katika uchunguzi huo, mamlaka ya maji ya Kigoma ndio wanaongoza kwa kubambikiza bili za maji, ambapo 80% ya malalamiko yanahusu bili za maji katika mamlaka ya maji ya Kigoma. Pia jambo lingine tulilogundua ni udhaifu katika mita za maji. Baadhi ya mita za maji zilibainika kutofanya kazi kwa ufanisi baada ya kuhakikiwa na wakala wa vipimo na mizani WMA. Tatizo hili limejionyesha zaidi katika mamlaka za maji za Iringa ambako ni 60% na Dodoma ambako ni 50%. Lingine tulilogundua ni baadhi ya mamlaka za maji kutoza bili za maji kwa kufanya makadirio kutokana na kuharibika kwa mita za maji. Kwa mfano, mamlaka ya maji ya Tanga inaonekana kuwapelekea bili za maji za wateja wake za makadirio. Aidha, Tanga imechukua muda mrefu kutoa bili za makadirio bila kubadilisha mita zake. Kwa hiyo Tanga unakuta kuna mita zingine zinasoma zinazidishia wateja. Kuna mita zingine hata yeye mwenyewe mamlaka yenyewe inakuta mita zile zinasoma zinampunja yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumeona mamlaka ya Tanga hawako makini kwenye mita zao wenyewe za maji. Kuna nyingine zinawapunja wao wenyewe kama mamlaka, lakini pia wateja wanaongezewa bili. Kwa hiyo bili bambikizi zimeonekana zaidi huko pia Tanga, na tatizo la muda mrefu sana. Pia lingine tulilogundua ni uzembe wa baadhi ya mamlaka za maji katika usimamizi wa bei zinazotozwa kwa wateja kwenye magati ambayo ni ile vioski, ambapo mamlaka hizo zilibainika kutoza bei za juu ya zile zilizoidhinishwa na EWURA. Katika mamlaka ambazo zinatoza bei ya juu kwenye vioski au magati ni mamlaka za maji za Mbeya, Makambako, Songea, Tanga, Iringa, Shinyanga, Kahama, Geita, Arusha, Moshi, Babati, Ngara na Kigoma. Sasa baada ya kugundua hayo tuliyoyaona, kuna hatua kadhaa ambazo tumezichukua katika mamlaka mbalimbali hapa nchini. Kwanza, EWURA imetoa adhabu ya faini kwa mamlaka za maji za Tanga na Babati kwa kuuzia wananchi maji kwa bei ambayo haijaidhinishwa na EWURA. Aidha, mamlaka hizo zimeagizwa na EWURA kuwafidia wateja waliotozwa bili za maji zaidi ya kiwango kilichoidhinishwa na EWURA. Kwa hiyo ni agizo kwamba mamlaka za maji za Babati na Tanga, kwa sababu zilikuwa zinawazidishia wateja bili zao, tumewaagiza kwamba warudishe pesa ambazo zilikuwa zimechukuliwa zaidi ya ile ambayo imeidhinishwa na EWURA. Pia hatua nyingine tuliyochukua ni EWURA imezipelekea maagizo ambayo tunaita compliance order kwa lugha nyingine, mamlaka za maji za Mbeya, Songea, Makambako, Mwanhuzi na Gairo zijieleze kwa nini zichukuliwe hatua stahiki kwa kiuka maagizo ya EWURA. Aidha, katika kipindi cha mwezi Mei mwaka huu 2021, EWURA imeziandikia maagizo ambayo ni compliance order tunaita kwa lugha nyingine, mamlaka za Geita, Kahama, Shinyanga, Iringa, Arusha, Moshi, Babati, Kigoma na Ngara ziache mara moja kutoza bei ambazo hazijaidhinishwa na EWURA kwenye magati, kwenye zile vioski kama tulivyoeleza hapo mwanzo. Pia hatua nyingine tuliyochukua, tumeziandikia maagizo ambayo ni compliance order kama nilivyosema, mamlaka za maji za Bukoba na Sengerema kwa kutotoza bei za maji kulingana na makundi ya bei kwa wateja wa majumbani. Kwa hiyo wateja majumbani wanachajiwa bei ambazo sio tofauti. Kwa hiyo tumewapa maagizo mamlaka ya maji ya Bukoba na Sengerema kutotoza bei ambazo hazijaidhinishwa na EWURA. Pia hatua nyingine ambayo tumeichukua, tumezitaka mamlaka zote kupima ufanisi wa mita za maji. Aidha, tumezitaka mamlaka za maji kuhakikisha zinakuwa na miundombinu ya kupima ufanisi wa maji wa mita za maji na kuhakikisha mita zinahakikiwa na wakala wa vipimo kabla ya kuwafungia wateja. Vile vile tumewaagiza kwamba kupima ufanisi wa mita hizo kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo mamlaka nyingi zinakuta zimepita muda mrefu sana bila kufanya uchunguzi wa zile mita zao. Waagiza mamlaka za maji kutokukatia wateja maji siku za weekend kuanzia Ijumaa na kufika kuanzia saa 6 Jumamosi na Jumapili kutokukatia watu bili za maji. Kwa hiyo maji yanaweza kukatwa pale ambapo notice imetolewa, notice sahihi ambayo inaendana na kanuni, lakini mwisho kukata maji ni kabla ya saa 6 siku ya Ijumaa.
Mteja hawezi kukatiwa maji siku ya Ijumaa saa 6 na kuendelea Jumamosi na Jumapili. Sasa katika haya tuliyofanya, EWURA kukutana na sheria ya EWURA kifungu cha 16(2)(b) ambacho kinaipa mamlaka kupendekeza kama tunaona inabidi mamlaka ambazo hazitekelezi maagizo, tunaweza kupendekeza kwa mamlaka za uteuzi kuweka uongozi mwingine katika hizo mamlaka. Sasa pia kwenye sheria ya EWURA kifungu cha 42(5) kinasema viongozi wote wa mamlaka husika waliosababisha makosa hayo wanaweza kuchukuliwa hatua ikiwemo kufikishwa mahakamani. Lakini sisi kwenye hili tumeamua kupeleka mapendekezo kwa mamlaka zao za uteuzi waweze kuchukua hatua. Tunapendekeza kwa mamlaka za uteuzi au mamlaka zao za kinidhamu, kwa mamlaka wachukue hatua za stahiki za kinidhamu kwa uongozi au wa mamlaka ya maji ya Babati, Kigoma na Tanga. Hizo mamlaka tatu tunapendekeza kwa mamlaka zao za uteuzi zichukue hatua ambazo zinaweza zikawarekebisha, kwa sababu hawa wamekuwa wakirudia rudia. Babati tumeshampa compliance order za kutosha, Tanga matatizo yamekuwa ya muda mrefu yakirudia rudia, na Kigoma kama tulivyoeleza. Kwa hiyo tunapeleka kwa mamlaka zao za uteuzi au za kinidhamu ziweze kuchukua hatua stahiki, na sisi tunaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba wanafuata sheria, kanuni na taratibu, na wananchi wanatendewa haki katika kupata huduma wanazostahili.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.